Kitu ulitufanyia on April 2012.
Yes.
Acheni wa show, tulikuwa backstage. Wakimani akakuja kama surprise performance. Like chini ya maji. Akaingia stage. Tunasikia this hii ni energy ingine yenye hatujakuwa nayo for the past 3 months. Alafu nakumbuka kwa audience kuna kamzee na kipara yake na miwani amesimama anarukaruka hivi katikati ya joke imempata mpaka anarukaruka hivi kabisa.
Bana je.
Umeipiga show ingine kama hiyo?
Nishapiga kadhaa. Nishapiga kadhaa. Unajua kuna kuorganize my events zenye sasa unaitwa personally, uende uka entertain watu.
Yes.
Most of these companies really laugh au cheka kabisa.
Yes.
Ni venye sasa hiyo ilinipata, hiyo ndo ilikuwa, that was the first one. That was the first one because hata nikiwa kwa Churchill show haikuwa bado imewahi hit hivyo.
Yes.
So by the time nilikuwa nakuja hapo hivyo kuwashainia, unajua nilikuwa napata nyinyi ndio sasa ndio mnaanza sasa my intern wa comedy.
Yes.
Nilishine na nyinyi mbaya sana.
Hey. JB, umai kuwa na show kama hiyo?
Yes. KICC, fun enough, Paul Wakimani Ogutu ndo alikuwa just before me. But what I've never told Paul Wakimani Ogutu, I'm going to say it today for the first time, Mwaziri kwa Wicked Edition, is I watched Paul Wakimani Ogutu on Churchill before I even went to Russia.
Yes.
So,
This is where
Oh.
yes, alikuwa kwa stage na alikuwa naua.
I
He was the first guy niliona akiwahi fanya Jeff. So kabla nipate voice ya Jeff, niliwatch, nili clip ya Kimani.
Yes. Yes.
Yeah guys,
So I was not imitating Jeff. I was imitating Wakimani imitating Jeff.
Okay, you oh, yani Jeff yako ilikuwa second hand.
Yes. Yes, maze.
Yeah.
Na vile ulikuwa
Ya Gikomba, chinku.
Nikikomba maze.
na vile alikuwa na vuruga nayo.
Lakini kamera, at least since ni Wakimani ilikuwa kamera.
Wapi kamera ndio nijionyeshe vizuri. Yeah. So I'm the Wakimani that welcome to my YouTube channel again.
Manze, Jaymo na wewe
Thank you.
Yes.
apart from us, kila msee hapa amepitia hiyo platform ya Churchill. Mimi nimemake a few appearances. Tulikuwa na JB huko 2010, but mimi nilikuwa na behind the scenes. Wakimani ndio walikuwa inaitwaje? Wale sasa ni wazito wa huko, sema sisi ni ma interns.
Nakumbuka nilikuwa na watch.
Wewe ni independent maze.
Yes.
Wewe ni proof ya ile kitu mimi husema about Desagu, about Njugush na kila mtu, that hiyo open air market ukiingia na uingie kama wewe bado unaweza make it.
Unaona before kuwe na hizi social media platforms, before ungeenda kupitch ile ujinga si ufanya, hakuna mtu angechukua hiyo ujinga.
Yes.
I'm telling you for a fact.
Yes. Yes.
But now venye sasa Facebook walikuja wakaeka video, tukasema ah, kumbe kuna TV station, you don't need a license, you don't need anything, una need tu wewe
Yes.
Content.
na rende yako, timu yako, mpige shughuli. Mkieka hapo watu watasema inaweza ama iwezi.
Yes.
You understand?
Yes.
And I think even wasee sasa kama nyinyi mlikuwa mbele yetu, pia lazima muingie kwa hizo mitandao.
Yes.
Because pia ni platform ingine, it gives you a wider audience.
Yes. Yes.
Unaona kuna msee miss JB, kuna msee ukumiss na ajua anaweza kutoa wapi. Lakini ungekuwa pale YouTube, kwa Facebook ama ni Instagram,
Manze.
Yes.
msee bado anaenda kuconnect na wewe.
Yes.
You understand?
It is
Kabisa.
Na unaona kama hiyo kitu tunasema, kuna zile videos nishaifanya nikajua hiyo iliweza.
Okay.
But labda kwa mind yangu sikuwa nafikiria hiyo video itaweza.
Yes.
Lakini sasa unapanda, kumbe kuna msee hiyo story imemguza sana, anaona hii kitu ndio na relate nayo kabisa. So there is new media and we must go to where the world is going.
Yes. To change game kabisa.
You understand? Wale watu wanatengeneza ganji mob hata majuu wapi ni huko kwa social, si kwa TV.
Naona na meeting wasee na meet wasee wananiuliza, jibu linaenda wapi?
Sawa.
Alafu kabla nijibu swali, hebu kama uone kitu Jaymo huyu msee amefanya hapa. Niko, mimi ndo ule wa TV, mimi ndo wa TV.
Manze.
Mpaka but unajua wametusahau literally.
Yeah, for real.
Wametusahau because of that issue of yenye Jaymo anasema that we overlooked the issue of social media being a TV.
Yeah. Yes.
Unaona? That tukiitumia kuna share. Wewe nikiwatch show yako, unajua sasa uko kwa NTV,
Kweli? Yeah.
Yes.
but siwezi share NTV.
Yeah.
Aha.
Ile ati kwa nini? But Facebook, mtu akiona hiyo time ni hivyo.
Mtu akiona hiyo time ni hivyo.
Appointment viewing.
Imeenda.
Yes. Na sasa we Paul, huyo Paul mi najua. In fact, that's my impression of you.
Yes.
Nikidescribe ya msee wa Kimani, that's what I use hiyo kama reference ya what Paul can do.
Yes. Yes. Yes.
Ni nini ili happen yenye mi naweza sema, correct me if I'm wrong, haijakuwa possible so far kutranslate hiyo kitu.
Yeah. Yeah.
Juu hiyo kitu ukifanya kwa internet nitakutana nayo.
Yes.
Kila mtu anawatchishwa atakutana nayo mahali yako.
Yes.
Challenge ilikam wapi?
Challenge ilikam penye tuli understand that what do I do for a living? I do stand-up comedy for a living.
Yes.
And if I do stand-up comedy for a living, there has to be a what? An audience. Because sisi tulikuwa tumezoea impulse.
Yeah.
Ni Joke yangu usipocheka najua leo show yangu iliharibika.
Yes.
Unaona? Na juu tulikuwa maotero hizo time tukipiga hizo jokes zinaenda kabisa.
Yes.
So you don't see how you can now sit kwa nyumba na simu na ucrack jokes, and that is what has affected also so many other people.
Yeah.
Na ucrack joke na uone how has that joke been taken?
Yes. Or immediate feedback.
Yes, that was immediate feedback.
Mtu alisema the stand-up comedian is the most judged comedian ama the most judged human being in the world.
Hiyo ndio tulack.
Na hata mimi by the hiyo experience inakuanga inaitwaje na hiyo adrenaline.
Yes. Yeah.
Yeah.
But before nikam nikwambie kwa nini nime bring up hiyo story. JB, story yako interesting sana.
Yes.
Allow me to bring this up on table.
Oh, for sure, for sure.
JB, mimi kwangu we ni proper definition ya sometimes when kama ball inaitwaje, depending on how hard you hit the ground, ndio how hard you hit the ground ina determine how hard you bounce back, unaget, ama how high you bounce, unaget.
Yes.
Wakati Churchill show yako ilishika, ulikuja ukapata kadem fulani ka Russia, baby. From the figures na statistics
We.
Yangu
He was the only comedian who could speak fluent English, by the way.
number yes.
By then. He was...
By the JB alikuwa piga
Yeah.
ulikuwa una deal na ma KGB.
kizungu.
We, KGB maneno.
Yeah.
Nilikuwa naenda naambia wasanii, you have to have decorum.
Decorum.
Wako like, huyu ametutukana. Huyu ni nini amesema?
Huyu anatuchukuliaje huyu?
Yeah.
Manzi, na statistics inasemanga as per
Yeah.
Yeah.
the figures, correct me if I'm wrong, uko na inaitwaje a whole million bob yenye udem ali inaitwaje kaput like on account ya hapo.
Yes. Yes.
Ati sort of labda ilikuwa gig umeget 1 million bob na ikaenda like niko 1 million bob, 1 million bob less, si ndio?
Yes. True, true. Less.
Nini ili happen?
Na by the fun enough hata sikumbuki. Yani sinanga hata t-shirt, yani hata boxer nisemee kwa hii mita. Kwa hii mita niko na, and fun enough, the crazy story ni hii mita iliisha in 11 days.
Ni possible by the way. It's very possible.
11 days, 1 million bob.
Yes. 1 million bob, 11 days.
Hiyo ni kaa kasoo kila siku. You're living
11 days.
Mimi wacha nikupige.
large, bro.
Na huwezi sema nilibuy hata tuktuk.
Unaona hiyo story ya hiyo time ya mita?
Unajua fadhali ningesema ngani nilikuwa na tuktuk nikaiuza.
Yes.
Yes.
I bought, nilibuy ika.
Yeah. Unajua sasa ilikuwa, of course now she's here because I was studying in Russia and then nimekuja naye. So of course sasa kila mtu anachocha kwa industry, like we mazee, not only is he doing well in the industry mazee, this person has imported a woman.
He's doing well in the reproduction department.
Mazee. Unaona, so ilikuwa zile za first and foremost we hatuwezi panda mat, hakukuwa na maubare, so ni zile cabs, hata si taxi, tuseme ni
Taxi.
Mazee, cab zilikuwa extreme
taxi, zile
Taxi.
mbaya kwanza.
unaisimamisha hivi, yellow iko na imeweka ka light hapa juu, unaona, tupeleke place fulani, 3 course meals nini, try all those things you have never tried, blah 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 blah. Mita ikaisha, akanambia I need to go back home, my mother is sick. Hey, niko aya, mother is sick after million is over.
Haya.
Stop.
Wacha
Manze.
Hey, aya, aya.
King'ori, unajua hiyo time JB alikuwa na huo mdem akikuja Churchill show.
Yes.
Unajua sisi tumetoka mamitaa estates kama Ngware, wengine wametoka by the way,
Yes.
Rongai.
yeah, wametoka Rongai, yeah, walikuwa wametoka Rongai, nani mwingine tulikuwa chipukizi all the way from Machakos. So anakujaga anafanya show. So this was the only comedian mwenye alikuwa na dem mzungu, achana kwanza tukumuita Mrasia.
Yes.
Mzungu Mrasia, alafu wakikaa hivi mnaweza kaa hivi mtu tatu ni kutu.
Wanakoroga tu kilugha hapo mbaya.
Manze tulikuwa tunaona hivi na this is now the power couple.
Hizo ndio vitu wewe ulikuwa unasikia.
Yeah.
Au hizo, hebu sema ka sentence, sema ka sentence.
Мне очень нравится, что ли я в Wicked Edition вообще.
Sasa hata hatuwezi jua kama umetuambia Russia
Nimesema very honored to be on this show.
Na wanacheka kwa
ukweli.
Achana na hiyo kitu.
kaunta ya kani.
Aya basi. Hiyo ni JB, si ndio?
Yeah.
Ulilearn lesson from that, alafu I think ukapotea kiasi ukarudi ukapiga show, uka recover, si ndio?
Yeah. Yes.
Wakimani, wewe umeishika tu do poa na industry ukajiambia saa dunia isimame, unaenda mass
Yes. Yes, when I was employed here.
at Nation.
Yes, I was working at Nation.
Yes.
Then I was earning around 150,000 per month.
Yes.
Sawa, hiyo ni 2010. 2010. This is a very fresh Kawangware guy who is now working for 150,000 per month and getting gigs every Friday, Saturday and Sunday ya 100,000. Eh? Asante sana baba. Hata mimi nilishinda kucomprehend. Sasa mimi dunia initambue. Leo nataka kuenda Mombasa, naenda Mombasa. If I feel that leo asubuhi nataka kwenda Mombasa, naenda nakula lunch na narudi jioni.
Na una book
2010.
Na book, si uko na ni flight na ilikuwa ni KQ.
flight saa hiyo.
2010 mimi na Terence tulikuwa tunaona JB anakula kuku Sanford, tunajiambia hii buda hii
Comedy.
Comedy.
By the
Comedy.
Mzai na Son, wewe kwani na nyinyi?
mimi nilikuwa nataka ku make it ndio nikule kuku.
Ngoja ngoja nikuulize. Kwani pia mlikuwa na shida gani? Kwa sababu chips ilikuwa 25 bob.
Zi.
Ya transformer.
No, Sonford. Mia mjafanya chips ya
Ya transformer.
2010.
25 bob?
Unajua
Ai, ai.
2010.
sasa pia tunaangalia pia miaka ya mtu
Aje na kwani
Era.
pia.
ulizaliwa wewe?
25 bob.
Hiyo si miaka, hiyo ni era.
Wewe unafaa ukuwe na kina mama
Amefikia kwa era sasa. Which era?
Kizeni Mungu moja, chipo Sonford ilikuwa 25 bob.
kayai, bro. Sasa sisi,
Ukiwa na so unapiga chipo, unapiga kuku na unapiga soda.
That's a different era.
okay, we basi ni wa vioja. Unaona?
Era.
We ni wa hiyo enzi.
Buddha.
Yeah.
Alafu unaona hiyo kitu imetuingiza kwa noma. Hata mimi personally nime make mablunder fulani na do mpaka before, but nimelearn.
Yeah.
Una get?
Yes.
Like at least you get a chance. But not many people get that nafasi ya imekuja imeenda na haujalearn. Na ulikuwa unaita makanga economics.
Yes. Hiyo kitu naitanga ya wasanii, I call it the Makanga economics in a respectable way. Because mimi naheshimu Makanga sana, niko na mabeste wengi. But unaona Makanga economics ni we ni donda uko kwa nganya. So kila siku unatengeneza dhao 2 ama dhao 3.
Yes.
Unaelewa? So kesho unajua ukiamuka utatengeneza dhao ngapi?
Tatu.
Kuende aje ama kuende aje, watu lazima wakuje tao, watu lazima wakuje kazi na lazima watumie nganya.
Yes.
Unanielewa?
Ni guaranteed.
Unanielewa? Unielewi? So hii dhao 3 ukipata leo unaweza kunywa ama ufanye uharibu, kesho uamke utapata hii dhao 3. Unaona? So unapata wase wengi si uishi na ile maisha ya kupangia pesa yenye hauna, lakini itakam.
Kweli.
Na mimi ilinihapenia by the way.
Unaona Kenya nasema? So that's why unasikia nikwambia wewe ni thao 5, kesho jioni utapata. Na kesho jioni nakutumia thao yako 5.
Oh, una live kesho leo.
Yes, una live kesho leo. So you find most of us, hata mimi si ati sijafanya makosa. Pesa mzee nimetumia, unatumia alafu saa ile umesota.
Ni noma.
Unaangalianga kuna kadroamue ka risiti.
Statement.
Unaona risiti Glenlivet 20,000, accompaniments 5,000, nyama nini, unaona ulitumia
Unajipiga hodi.
Sasa hizo hata hangi hauna.
30,000 in a sitting, hauna.
Hata hangi hauna to remind you of that moment.
You understand?
You are sober, you are.
Yes.
So we make all those mistakes as creatives.
Yes.
One of the things, because creatives hupenda kuwa happy.
True.
Yes.
So sometimes hata unaweza enda mahali uone wasee wameboeka uamue si hawa watu wafurahie.
Yeah.
Wachangamke.
Ama ni mbona watu wameboeka hapa, because you don't want to be si ndio, si ndio?
So badala ya kuwachekesha unawachekesha na mfuko.
Unawachekesha pia bado.
Ndio hiyo.
Yeah.
Na bado unawachekesha.
Unawachekesha bado.
Unaona?
But hiyo mekanga mentality ni ukweli. So unaona nimelose hiyo 1 million kwa Mrussia.
Yes.
Then hebu count, yani a few years later, ile kaya SpongeBob, now I'm married, nini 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 nini. January, I remember it was January 7th. Nikaambiwa, I was doing for a PRSP, check your account, 1.3.
Yeah.
Yes.
Nilijipata airport na shorts na slippers na vest.
Na hujali.
Eh? Na nimeshika tu passport peke yake, nikasema nataka niende Uganda, nipitie Rwanda, nirudie through Burundi.
Oh.
Yes.
Sawa.
For fun.
Eh? Sina any luggage, nikamwambia for what? Nitanunua duty free. Mimi mnajua 1.2 January ni kusema nini?
Mungu asante.
Yes.
And you're like,
Imagine.
Yeah.
that was barely 2-3 years later. As if by the way, that mekanga mentality, it's I think tunafaa tuombewe juu at that point, maze.
Na ukamiss.
Hiyo si kuombewa.
Hiyo sasa si mimi nilienda, mimi after 4 days, si nimeenda after 4 days nimerudi, nirudi na 12 bob.
Umaikaa chini ukamiss hiyo do.
Kwa account ama kwa mfuko.
12 shillings hivi. Na nimeacha gari kwa car park JKIA. Siwezi lipia parking.
So hata huwezi itoa.
Sasa ni kuomba mtu simu nipigie sister yangu. Hi, uko?
There is a problem.
There's a problem. Eh?
I think it is not about pepo ama uchawi,
Yeah.
Yes.
but rather we are Kenyans who found ourselves with talent, and when we found ourselves with talent, we did not have the mentor.
Wisdom, financial literacy ama
No, not even financial wisdom. You need a mentor, a person who can tell you if it is. Hapa Kenya nawaita mentor kwa sababu huko majuu wanaitwa financial advisors.
Yes.
Unaget? Mimi nikimuita hapa hivi financial advisor, namaanisha kwanza lazima ndamkanja.
yes.
Niko na 1.3 million, si ndio?
Yeah.
So inamaanisha kwanza wewe lazima nikuwe na do yako fulani ndio uniambie venye ido nafaa nipange.
True.
But you see, I'm not willing to share this money with you.
Exactly.
Yeah.
Unaget?
Yeah.
So we need a mentor mwenye anaweza kaa na wewe na aseme tumetoka na wewe Buru, na venye tumekuwa na wewe Buru na umeget hii do, hii do ipange hivi na hivi na hivi na hivi. Sisi unapata do inakuja pap.
Unajua hata kitu moja ya main happen ni ati mimi kama mimi nilitoka Ocha. Sijai trainiwa kutumia do.
Cheki.
Unaona? So nilikuwa tu natumwa na shosho na guka, enda pale, enda ukope pale, pesa ikikuja inalipwa. I don't know how to handle money.
Yes.
Wewe umetoka mtaani, umetoka mtaani.
So ile siku, yes, Russia, ndio.
Ah, Russia, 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 Russia.
Nimetoka ghetto ya Russia.
So ile siku unapata doo, alafu unaonanga watu wengine venye wanafanyanga na pesa.
Yes.
You understand? Na labda hawa watu, maybe huyo mtu anakuanga na milioni 50 na anaenda hivyo Rwanda, Burundi, na hiyo mita inaisha, anabaki na 49,
Yes.
Yes.
anakuja anatumia, anapata zingine. Most of us creative, do you know what happens? Ukipata do, first of all, creativity kwanza unaistopisha mpaka pesa iishe.
Creativity inaenda leave.
Yeah, si uko na pesa.
Yes.
You don't need to do, why do you need to make people laugh?
So, lazima urudishie mwili shukrani.
I struggle with a pen and paper.
What? Yes, ni nini? That's why unaonanga wase wengi wakipata do, angalia, if you are not careful, hata ile craft yako vitu ulikuwa una do zinachapa.
Yes.
Sasa ile utasota ndio unatoka na jokes zingine moto mbaya.
Moto, by the way, inakuanga hivyo. Pesa zikikuja unaanza kujiambia, for me to get creative juices, lazima nikae kwa hoteli fulani hivi, swimming pool hivi na masusa kuja tu
Malindi.
Na ulikuwa ndio na zile,
ananifanya hivi for my creative juices to come, niletee kwanza single malt hapo kwanza ikuje hivi.
Yes.
No ice, no rocks, ndio creative juices.
yeah,
King'ori, umesikia hiyo inaitwa
Wewe.
na zile idea kali zote ulitengeneza ukiwa Kawangware
creative juice.
Bas.
kwa Geja.
Kia huyu ati creative juice inaletwa na pombe.
Umesikia inaitwa creative juices?
Yeah.
Kumbe unaikunywa hiyo ndio creative juice.
Alafu ukikunywa you are not even creative
Of course.
Haikusaidii.
because you forgot, si usahau hiyo kitu is a gift you're given.
Yes.
It's in you. It doesn't have any boost. I need drugs, I need nini, iko ndani yako. So the best time even to do it is when you are sober.
Aya, so wacheni niseme hivi. Na correct me if I'm wrong nyinyi wote.
Yeah.
Nimesikia hizo story za comedians, sijui depression inapita na comedians. Kuna wasee wengine wamesema ati depression imefanya comedians fulani wadai. That's a very sensitive topic. Nimetry kufanya independent research kupata saa ingine ni unrelated, wasee wana argue na feelings at that point.
Yeah.
So can we agree, ama this is my submission, that if usha prove unaweza make mita moja na gig moja, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Na ni wewe, you can do the same thing you did,
Yeah.
Yes.
una get, and we make tena and then spend it wisely,
True.
Yeah.
spend it better from the lessons zenye umekuwa nazo.
Yeah.
Is that true?
Yes.
Do you want me to go first or you guys
Hiyo ni true sana.
Go first.
will go first?
Acha Wakimani aende first.
And I stand guided also that kuna hiyo story ya unasema ati unaweza make your dough we mwenyewe, but once unaweza make your dough with what you used to do, and then at some point, because nilikuwa kwa show ya King'ori, alafu I used to do this, King'ori alikuwa na segment yake fulani yenye ye ulitaga Wakimani, so mimi nikikuja naifanya, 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 and then ukaanza kunotice there are many other talents who wants to share this platform ya Wakimani, and then uanze kutoa Wakimani out of the Wicked Edition.
Yeah.
Yes.
Then Wakimani becomes frustrated. Wakimani has bills to pay. Unaona, what is the next thing that is bound to happen? Anger. Anger will make me now start arguing with you. Then once I start arguing with you, you do away with me. Once you do away with me, I end up depressed.
Sawa. Does that make it my fault?
Eh?
Does that make it my fault in that case?
I don't think it makes it your fault, but rather there is a better way that you could approach the issue. Unaweza sema ni aje Paulo, since ulikuwa pale, jaribu ufanye hivi ama fanya hivi vingine, than kuamua tu siku moja hautaki kuongea na mimi.
Okay.
Mtu ana feel used. And that is how maybe mtu anaweza feel depressed.
Okay. Sawa.
Yes.
Na wewe?
I think for me ile kitu naweza sema for any talented person, kuna kitu inaitwa business development.
Yeah.
Okay.
So most of us, we are talented in creating, we are not talented in business development. Unaelewa? Kuna a few wasanii wenye anaweza piga hiyo talent na nini masinema na bado watengeneze biz. Majority, and I will say this authoritatively, 80% don't know how to make money from their talent. For example, na nikitoka hapa nje, tukitoka hivi tunaweza salimiwa na wasee kama 50. Business development ni kujua, so watu wanasema hii Wakimani, Wakimani. Kwa hao watu 50 kila mtu akupatie bob. That's the only way we can be able to create money. You understand?
Yes.
Na hata niongeze hiyo point yako, kuna msee
But
Hiyo ni kali.
ataiangalia watu 50 nikimake bob from wao, na kuna mtu ataangalia watu 50 wakikunywa chai kila msee juu ya kunisalimia.
Best, it's different.
Yes.
So I think the biggest thing yenye tunafaa kujua ni ati haya, nimeletwa kwa hii platform ya The Wicked Edition. Mi ni mnoma. So what next for me? Not based on the platform, because already you are talent.
Yes.
Hapa una ganji.
Eh,
Alafu kitu ingine ukuange na ka revenue kengine. Enda uweke kiosk.
mahali.
Ukilipwa hapa na huyu jamaa, Hiyo kambao kama ni kinde, kuna mahali pengine unapatanga ngiri tatu yako yenye ni independent kutoka kwa huyu jamaa.
Yes.
Akiniambia siku moja, "Hey, hey, sitakam," atamwambia tu ni sawa, but sita jam.
Unazidi.
You understand?
Uta understand.
Because you see, platforms are there for people to grow. Me, I always say, if I come to a platform, I grow, I will go create mine. You understand? Because if your value is not, kama unaona wewe ni you are so talented, there are very many avenues of making money.
Yes.
Kitu ingine, be checking the contracts that you sign. Unajua hizo vitu za contracts hatuangalii. That's why umesign up mahali unaambiwa hauwezi fanya kitu yote kama hujakuja hapa uambie fulani unafanya hii kitu, because hatukuangalia nini.
Contract.
Contract.
Wewe ulienda ukapata opportunity ukajua, eh, mazi hata sita wewe leta ni sign. So ukiambiwa next time ukipata gig lazima iende through, unaanza kukatika na wewe mwenyewe uli
Risk ya hiyo
Haukusoma.
Sign, yeah.
inakuanga desperation. Umekam, hauna kitu yoyote, unajiambia hii ndio njia peke yake utamake. Usiposign kuna mtu mwingine atasign na wewe utakosa hiyo opportunity.
Anaichukua saa hiyo saa hiyo.
Sasa umesign for how long? You know, sometimes if you give me a platform, I cannot sign with you for more than 6 months or a year. True or not?
Sasa now that answers the question.
Yeah.
Unaelewa? Ndio after hiyo one year tuta renegotiate. Wase wameniona kwa platform yako, mimi ndio naleta wasee.
Okay.
Eh, mtu yangu ulikuwa unapiga kambao, nipe chwani sasa ama so. Ama wacha hii.
Wache iishe. But at least usha create.
No, so yes. Alafu kitu ingine, the people around you really matter a lot, what they tell you about you.
Yes.
If people make you feel like a star, cause unajua mimi naweza sema kitu inatusumbua sana ni watu mtaani wamenionyesha Jaymo, wewe ndio kusema, wewe ni a small god.
Bana.
So hiyo kitu inakuingia, ikisha kuingia ile siku utakosa kanyamo, my friend, sasa ndio hizo maanga manini zinaingia.
Depression, manga.
For me, I'm saying it's more of a personal responsibility.
Sawa. Thank you.
Yeah.
Josla, itakuwaje?
Yes. Hata mi nasema, mi naona the biggest issue ni artists themselves. Reason being, for example, me I think nafaa kuwekwa kwa listing ya watu bounce wanarudi, wanapotea, wanarudi, unaget mpaka kuna mazi, talent yangu
That's your other talent.
Yani
inapotea tu, yani huyu msee aliendanga wapi, alafu wa all of a sudden, you understand? But mi kitu imenisaidia na hiyo ni because I've had very low moments. So when I have low moments, what I do, I retrieve from the world, of which is not a good thing because you need a support system. Unaona? Kama for example, tumetoka na Dr. King'ori mbali when he was King's Artist. You know what I'm saying? My first gig I did it with him. Unaona? So hiyo time akisema story ya Sanford, hiyo time tulikuwa tunaongeanga mazee, tukipata yani 100K.
Aki.
Kitu ya kwanza ni kununua equipment.
Umemultiply, ilikuwa 20.
Tunapata 20K, kitu ya kwanza tu buy equipment, tu nini, tu nini, tu nini. Unaona? Alafu angalau.
Tulai print poster by the ya club show. Ilikuwa tuliprint poster, tulitoa so nne, so nne ikakuwa so nane, alafu ni wasi wawili walikam.
You remember?
Ah, you did well.
Koma one, yes.
Na tuperform.
Yes.
Two guys came from the poster.
And we performed.
Yes.
Yes.
Hiyo ni fiti sana.
Koma.
Na tuliperform. Maze. Unakumbuka hiyo yeah.
Tuliperform, but yeye alitoka katikati.
Maze haiwezi.
Alisema ah.
Eh?
Haiwezi.
Ulijam.
Aje. You know, but having that support system, as you say, is very important. And as artists, if we can have, kama tunaweza shikana, you understand?
Yes.
Kama tunaweza shikana zile za, as much as, because I know, like for Dr. King'ori, I've messed him up like 2-3 times. As in design ya, amenicall nikuje show, niko like, hey, okay, I'm humbled. You understand? Lakini ile ati, oh, nilita msee show, haku make it, mi, achana huyu msee, sitai muita show, sitai fanya job na yeye, sitai, sitai, sitai. Alafu, saa zile sasa ame, and then, you know, let me tell you, artists are different from politicians. Politicians are best friends in private. In public. However, sasa us guys are the other way round.
Yes, it's the other way round.
Ah, kwa show yo bro, ukitoka hapo huwa Kimani
Unaona? Mazee, kutoka pia ni kichini ya maji tu, yani zile za Kimani, yani wa Kimani si usiwe muita show, msee, sijui ufanye nini, you understand? And then you just wait for somebody to go down that road where amefika rock bottom, and even at that point haumsaidii.
Okay.
Lakini akisha left group, mazee unajitokeza, mazee you guy.
Atani ako wapi?
Ai, Joe, mazee, that guy was very talented.
Yes.
Mazee, his time came too soon. Mazee,
Yes.
na
tuchangieni, tufanye tumbaye coffee.
Okay.
What are you doing when the person is here?
then one of, yeah, kitu si hufanya sana kama wasanii ni kuchochana. You need to understand our talent ni kama venye tu kuna banker, kuna fundi, unaelewa, kuna msee ni dere, kuna msee wa, you understand? It's a career like yani ni kama hizo zingine zote.
Yes. Yes.
Challenges ndio tofauti because sisi tunafurahisha watu.
Yes.
You understand what I'm saying? So we are actually in the mass market.
Oh, si tunafurahisha watu, mafundi wanaudhi watu.
Unaona? So if you are in the mass market,
Mafundi wanafurahisha maji.
Yes.
tukiwa kwa mass market tunafaa kutengeneza pesa.
Yes.
Unanielewa? But mi naweza uliza watu, tokeni kwa hizo macartels za upuzi mko ndani yake.
Yes.
There are two groupings. You see someone in a group, hiyo group ameshinda kwa hiyo group, he is not going anywhere, but ako happy sana na ako karindi kake na wajitanga hii ni gang gang sijui nini.
Yes.
Hiyo ni upuzi.
Yes.
Always remember, wewe ndio talent.
Okay.
Huyu mse mwingine ni talent, huyu mse mwingine ni talent. Kama hiyo cartel muko haikusaidii, stop hanging out with those people. You understand?
Yes.
Hiyo kuchochana ndio inafanya wasee waingie hizo mashida.
Okay.
Hiyo kuchochana ndio inafanya uache kuishi ile maisha unaishi, unaanza kuishi maisha yenye huwezi sustain kukanuka.
Yes.
Unaona? Mimi niliambia mzee nikamwambia mimi sasa nikihama mahali naishi niende mahali pengine lazima nikuwe na rent ya mwaka. Ndio kama hiyo time mamutacheka naweza pia endelea kuishi na nikijua yeye nitafanya nini, nitaanzisha kaduka wapi.
Kuishi.
You understand?
Makes sense.
Kuna mzee aliniambia akaniambia hii kitu unafanya unafikiria utaifanya maisha yako yote? Ah ah. So tule tu pesa unapata hapa badala ya kuishi hiyo maisha flashy, si utuchukue uwekange mahali hapo pia inakupatia kitu.
Ununue Bitcoin.
Wazi.
Unaona? You understand? So we must get those economics.
Yes.
Ni comedy economics.
Yes.
Lazima tuzipate.
Nimekuwatch, nimelearn vitu mbili sana, vitu mbili tatu from wewe before hata nikam kwa JB. Legit, legit. So wewe ukijiuliza sahi, na this is for you and mse yote anataka kufanya comedy huko nje na anafeel ni kama comedy is not a viable option. What do you think you need turudi, tuanzie hata kama tukirudi nyuma sana, tuanzie April 2012.
Tuanzie April 2012. I think right now ni venye tumeongea tu hapa hivi that what we need is we already have them.
Yes.
That first of all we did not expect that tunaweza kuwa na hii process yenye inaendelea saa hizi ya COVID and everything and social gathering, so hakuna mashow, and that is what we do best. So moving into a transition penye Jaymo yuko saa hizi hapo, that's where we are now supposed to be heading to. Saa hii kamera, kuwa na kamera, nikiwa na kamera naingia kwa online na tunaanza kufanya hiyo kazi na tunaandika content na watu wanarudi kucheka.
Mi nangoja. Haki ya nani nangoja?
Hata mimi
Eh?
Haya, hata mi honestly nangoja.
nimewaambia, me I miss watching your content.
Thank you.
I miss watching you guys do whatever, because whatever you do nobody else can do.
Mi nangoja. Joselah, we unangoja, as in, ni nini una need urudi ile place? Umse kwanza tulienda kufanya naye tena sasa the second club show in but hapo you pulled a fast one on me. Tumepractice na yeye, alafu tukaenda kufanya show ya club, nikaenda kusikia tani yake. Manzi aliua. Mi, sasa hata singe concentrate.
Yeah.
Nimecheka mpaka nikatoka juu ile joke ya polisi vile wao jitetea ati wameshoot bullets juu something.
Yeah.
Kizungu.
Alafu sasa wao zutisha responsibility, my boys did not shoot anyone, they shot the bullets in the air, then the force of gravity pulled the bullets down and started depositing them inside the bodies of innocent civilians.
Yes.
I remember that.
Win.
Yeah.
Tunarudiaje hapo?
Just like vile Jaymo amesema, economics za industry for us comedians, wacha ibaki hivyo, wacha na cartels.
Yes.
Me, I really like how umepeleka gari yako ifiksiwe, yeah? Alafu msee amekwama mahali anapigia beste yake, ni aje uko na spark plug za nani? Zileta boss, jana tutamalizana baadaye. Ama plumber, the same thing.
Yeah.
Mbona mimi nisiitwe show alafu niko like, wa, hii show, hii audience ni ya Jaymo Ule Msee na Paul Wakimani Ogutu na Dr. King'ori. Ni aje kama tupige hii show tutajua vile tutamalizana baadaye.
Bas.
Msee ati mimi ndio nikuwe kingpin na, nafanya show zote yani mpaka na double triple book nini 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 nini, cause nataka wakisema comedy iko tu mtu mmoja.
Yeah.
Yeah.
The cake is big enough for yes.
For everyone.
Everyone.
Unajua hiyo conversation ya hiyo ya upande wa ucartel, acha tuseme hiyo inaitwa ucartel ya Churchill Show, the audition process.
Yes.
We kwanza the fact that mlipita hiyo time, wakati time yenye nyinyi na JB mlikuwa huko ilikuwa vigorous. Unajua Beri alikama akatulia, akatoka akaachia kina wasee wengine wa run meza.
Yes.
Ilikuwa vigorous but mlitoboa na mkavuruga, ikakuwa meeting ikiitwa mnaenda, nyinyi ndio mnakaa kwa table, nyinyi ndio mlikuwa ma stakeholders.
Ilikuwa tulitoboa, yes. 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 Tuna make decisions kwa nyinyi wenye mna upcome.
Yes. Sasa najiuliza problem ilikuwa inakamia wapi? Do you believe in the theory ama in the, not in the theory, in the narrative that hiyo kitu inapatia wasee depression? Because niliangalia hivi before you respond, tuseme the idea comedy ni many are called but few are chosen. Ukienda kwa hiyo platform, hiyo sieving, una get, ilikuwa wasee so mbili wamekam, unahitaji time yenyu mlikuwa mnaingia kwa stage wasee Watatu.
Watatu. Na auditions walikuwa kuja watu 40.
Una get? Wase 200.
Auditions haikuwa mtu 40, bro, ilikuwa so 4, so 5.
Ilikuwa more. So nne, Na mtachaguliwa watu wanne.
Yes.
Tulikuwa audience, tulikuwa mbogi tu audience.
Audience.
Oh, audience ilikuwa inakaa audition.
Audience ni comedians.
So wenye hawaku make it ndio wanakuja kuwatch.
Wanaambia kujeni muone venye show uka.
Ukaa ndio.
Ndio next time
So that
Ndio next time, next week.
ukikuja ujue venye utaipiga.
you act in a manner likely to suggest,
Yeah.
Yes.
like Paul Wakimani Ogutu, then maybe.
Yes.
Then maybe we shall rethink.
Unakubali hiyo kitu inapea, hiyo ndio kitu inapea wasee depression?
There are witnesses. One thing that unajua, where there is smoke there is fire. That is one thing we have to accept.
Yes.
That there are witnesses who have come out and they have said that wameongeleshwa vibaya, yet they have come here to showcase their talent.
Yes.
In return, this is a person when ukimwambia, akikwambia niaje, nani Dr. King'ori, nataka naweza simama?
Unaweza simama?
Nataka nikiingia stage kama Churchill, nataka munirushie moshi.
Yes.
Sawa?
Yes.
Na ni first appearance.
Na ni first appearance. Unaget?
Hatukujui.
Alafu okujui, alafu wewe director unakaa unaambia huyo kijana ba, sasa ukitaka moshi enda kwako. Chukua jiko, mwaga maji, washa hiyo kitu, pita katikati. You see? You see, you've killed, you've killed, you've killed.
Cheki. No, you've not. Acha nikuambie kitu.
No.
No.
No,
Umeua jamaa
Wakimani.
you have not.
roho.
Can I tell you something?
Umeua jamaa moyo.
Hapana, wacha nikwambie. Comedy kwanza, stand up, most of the acts, they thrive na kuenjoy watu.
Yes.
No, wait, wait, wait.
Nakusikia na niko ready sana kuchallenge your story.
It's yes. No. They thrive na kuenjoy watu.
Ehe.
That's why unaweza enjoy msee hapa akach ushangae kwani huyu jamaa hawezi catch joke.
Exactly. Comedy is not for the
Asante sana.
Wait, wait, wait.
faint-hearted.
Ehe.
The same way pia ukiwa pale kwa kiln ukichemshwa, mimi kama saa hii ukiniambia, kama mimi msee angeniambia hivyo, Mungu moja ningecheka.
Ehe. Yes.
Yeah.
You understand? You understand?
Na uandike kwa script.
Na
Na
One day
hiyo kitu
sawa.
nitaisema.
ningepiga ile siku ningepewa chance, ningepiga niseme, uliniambia ni ndio hii moshi yangu hapa.
Ya moto.
You understand?
Yes.
Ningesema ndio hii moshi yangu sasa.
Sasa wacha ni respond very fast, a very quick one. Kama Miguna Miguna. Unaona mimi na JB, we are two totally different people.
Yes.
If you tell me that thing, nitacheka venye unasema.
Yeah.
Ukiambia JB kitu kama you know JB very well. Ukiambia JB kitu kama hiyo utamwona next week.
Huyu Jocelyn.
Will you see JB
Okay, of course,
What are you trying to say?
next week?
That I'm an emotional wreck.
depending.
Eh?
Depending, because najua JB as msee wa kuchemka haraka na najua pia ni kichwa ngumu.
No, yani I'm using him for example too.
As in, kama by the of all the people mi najua we ni kichwa ngumu low-key vibaya sana. So I don't think inaweza muaffect.
Ni Russia, ni Russia.
Aya, give me an example.
Ni Russia.
A Russian, a
Unaona sisi ukikuja kwa set,
Eh, ni Russia.
Russian, a Russian. Give me an example of a person.
unaona,
We know an example of a comedian. Mwenye ukijaribu kumwambia kitu kama hiyo. Sisi ukituambia tuko sawa.
Sawa, sawa.
We were told tulianzia heartstrings tukiambiwa vitu kama hizo.
Okay.
That's why by the time tunafika place kama hiyo, uone msee hata anaambiwa hivyo utamchekelea live juu ni joke.
Aya, sawa.
first of all, yeah.
Paul, acha nijibu Paul kitu kidogo tu. Paul, comedy is a profession like any other.
Yes.
Police recruitment ikiitwa, watu waende. Military recruitment ikiitwa, watu waende. Si ndio?
Yes.
Isn't that the same process ya audition pale Churchill Show?
It's the same.
It is the same. Lazima ukuwe mtough juu audience watakutukana saa zingine.
Mbona sijasikia watu wakizusha ati marecruit waliambiwa sijui miguu yako inakaaje?
Kwa sababu hiyo ni security, hii ni entertainment.
No, it's the same thing.
Laughter is the best medicine. This is, hey, why? Don't make me address the nation. Hey, you're treating us abnormally.
Unaona kama sisi,
Yes.
You're treating us abnormally as comedians.
Yes.
sisi tukishoot, ukikuja kwa set yetu, kama uko na roho kidogo, hautakaa sana.
Hautakaa sana. Yes.
Sababu sisi kwa set si uongea.
Yes.
Utakaa hivi mtu amekwambia, na leo uliamua usikuje na nguo. Like you'll be told of, na hizo vitu nobody means, but what we do si uongea hivyo.
Anything.
Yes.
Hiyo ni space yetu. Unajua umekuja area yangu. Huwezi kuja area yangu alafu niambie venye nitakuwa nakubongesha.
Thank you. Correct me.
True or not?
Ni true.
Correct me. Correct me if I'm wrong.
Unaona, ama labda ukuje na manyo uniambie by the way mtu atakubongeshwa hivi.
Ni
You understand?
Correct. Check it.
But you see, ukiemploy mtu.
No, wait, wait, wait.
Kuna hiyo, yeah.
Correct me if I'm wrong. Jocelyn, hii ni yako.
Yes.
Correct me if I'm wrong. Pale kwa comedy, hostile audience ni worse than Victor Ber 100 times.
Yeah.
Oh my goodness.
What? What?
Especially if you're not funny.
And funny enough, alafu, the hostile audience is worse than
I did not hear.
Than the creative director or whatever.
hiyo meza ya Victor Ber. And then the worst thing, saa zingine tunakuanga backstage na unaona msanii Anahema na audience, ana sweat, anaanza kustammer. Beri anamwambia, "Si nimwambia asiseme hivyo." But sasa anaona yeye ni champezi, yeye ndio unaona, yani for real zile za yani I want this guy not to say that, not this is not the crowd, this is not the time, this is not.
Yes.
I really appreciate what you're saying and I really concur with what you're saying.
Yes.
But my point is that there are kuna watu tu wase wenyewe manze lazima uwa handle na care. Si ati yeye ni msee mbaya. He's very talented.
How will you identify?
Ngoja kidogo. He's very talented.
Exactly.
Yeah.
He's very talented. Ako very talented. Kama umekaa naye hapo hivyo kwa hiyo circle, unaona huyu jamaa huwaga ni msofti fulani.
Sawa. Yes.
Ndio maana saa zingine hata tulikuwa tunafanya show, unapata mtu unaona huyu jamaa amekuwa hapa kwa list. Una get? Amewekwa hapa kwa list. Lakini show imeanza saizi, wameona venye show imeanza kwenda hivi. Unajua saa zingine audience pia, by the audience saa zingine wanatupandishanga mlima.
Wana flip. True, true.
Ni sawa, ni sawa.
Eh? Ngoja sijamaliza tu hiyo point.
Ni sawa. You have a very good point, Paul.
Wanamtoa hapo, wanamtoa hapo hapo chini, wanamweka hapa hivi juu. Ndio yeye amalize.
Ah, Wakimani, you have a very good point.
Wanachukua, eh? Thank you.
But how do you explain Jemutai?
Eh.
Acha nikupe example na Jemutai before nikam kwa mimi.
Eh.
Jemutai alikuja Churchill Show audition for one year. One year.
Asante sana.
Akikuja hata afiki pale, anarudishwa. Na ametoka wapi? Eldoret.
Eh, rudi nani?
Same story na Hamo.
Rudi nani?
Hamo aliaudition Nairobi tena for almost a year, if I'm not wrong.
Ndio wakamwendea Nakuru.
Alikuja, walikuja kunini Nakuru.
Nakuru, yes.
Alipata nafasi kama comedian wa Nakuru, si ndio?
Yes.
So yeye ametoboa kupita through this process. Ndio swali ya Jemo inakuja, how do you identify? Kama Jemutai is one of the most celebrated female comics in Kenya right now.
Yes. Yes.
Do you think it's fair kujudge the process that produced Jemutai versus ukiangalia?
Naomba nijibu hiyo.
Tell them humbly. Sijui kama mnapata point yangu.
Unajua kwa nini naomba nijibu hiyo? Let me tell you, once they took Jemutai, once the production took Jemutai, they focused on Jemutai.
Nakupata. Tell them humbly.
Zile tunajua, hata sio sasa tulikuwa tunajua Jemutai ndio anamaliza show, Jemutai lazima apige show zote.
Eh.
Una get, hata kama uko na mistari zenye zinachekesha maaliens unaambiwa space imejaa.
Yes.
Wewe ulikuwa na time yako JB, sasa ni time ya
But didn't she pay the price?
Eh, eh.
Jemutai. And then after that, sasa ni time ya Tricky, sasa ni time ya kama
But didn't she?
Yeah.
hujai realize inakuanga hivyo. So that inakuwa zile za every time ujaisikia audience ikisema watu wawili ni wakali. Inakuanga hii ni season ya, hii ni season ya, hii ni season ya.
But you see, unaona kitu moja naweza sema,
Eh.
Unaona?
I think something tied to that. Unaona transition kama MCA Tricky, for example.
Eh.
Hiyo alikuja akafanya kipindi pale, ametoka ameingia social media haraka haraka bila kuslack.
Eh. Eh.
Hapo social media right now I'm seeing he's doing some promos, anafanya you understand, ni brand ambassador sijui wa nini wa nini.
Yes.
That business element is what most of us need to understand.
Oh, ile business nini?
Unaona hiyo kitu hiyo ya business hiyo lazima tuelewe.
Yes.
Mi Kenya nafurahia history ya artist wako na depression na nini. Kenya tu nimefurahia imetokea ni ati imetokea. But the root causes are not essentially some of the things people are saying.
Yeah.
Watu wana argue na feelings.
You understand?
Yes.
The root causes nimesema is you personally.
Ni wewe, ni wewe. Ah.
From day one ni wewe. Ukiingia kwa hiyo system, ukiingia entertainment, first of all, you have to lose two things, eh? Umejipoteza wewe. So if you are not careful about yourself, utaenda na hiyo wind.
Ah.
Wewe umeipitia hizo vitu za umejipanga show alafu unaambiwa hakuna show.
Yes. Ah, nikalia machozi.
Ah. Trust the process.
Hey, maze niko zile za what you don't understand, maze nataka kuambia production ni nisipopiga hii show leo, next week ni irrelevant.
Unge give up then?
Yani hii show ni ya leo.
Hizi jokes ni za
Wewe
Yani
saa hii.
unajua why alipiga show?
nasikia hey,
Why alipiga show? And this is one of the funniest stories ambaye niambia. Amepiga show, anajua anakuja kwa TV Sunday.
Ay, amekaa na beste
Akaambia anko yake.
mpaka chief.
Unaona ule mwanakamati ya roho mbaya mwenye anajuanga wewe nikikushika.
Utai make it.
Akasema anakuanga, anko yake akasema sawa. Akaita familia yote. Huyu jamaa anasemanga anakuanga Churchill.
Let us see.
wacha tuone.
Kaeni hapa, kaeni chini tuone.
Yeah.
Hiyo Churchill unakuanga ni saa ngapi? Ndio hiyo.
Hawakuwatch kucheka, walikuwa wanamgoja.
Yes. But nikuulize, can I ask you, JB?
I don't know, by the Polo, does hiyo soundtrack ya NTV bado kupatia jitters? Mimi bado nipatia jitters.
Gani ti
Ile this is NTV. Sababu sasa hiyo time tulikuwa tunakaa hivi tunajua only three artists are coming. And maze ukiona hivi, ukiona Eric Omondi unajua huko.
only three. Alafu kuna guest.
Ukiona tu credits
Kuna ile yenyewe mnaona ndio hii show imeanza, alafu mnaona guest labda unajua kuna wale maguest wenye ongeagi mingi kama Ababu Namwamba, he will not, he will say what he has been asked, he will answer.
Yes.
Kuna mtu kama Waititu, ukiona leo guest ni Waititu, jueni comedians ni wangapi?
wawili.
Yes.
Only two.
Na mmeketi familia mzima hivi mnangoja kujiona.
But kuna kitu umesema ikanipatia point fulani. Kama ulikuwa na hizo jokes na seme maybe there's something that had happened hiyo wiki, that's why your jokes are tied to what happened that week. That's why you're saying they will be irrelevant next week.
Yes.
If you had your platform,
You do it.
Exactly.
Ungepiga joke zako hapo na uachilie na watu waone.
Kabisa. But then funny enough, nilikatch mpaka nikaenda backstage nikamwambia niaje, hizi ndo mistari zangu. So we piga hii, unaweza piga, we piga hii, we piga hii, we piga hii.
Na wakapiga.
Na zikaua.
Unaona kwa hiyo show? Kwa hiyo show?
Na ikawaka.
Unaona? Eh, na ikawork kwa sababu ningefanya.
Kwa hiyo show? Unaona kwa hiyo show? Kwa hiyo show watu wenye walikuwa relevant ilikuwa ni mimi, wewe, alafu YY akakuja baadaye.
Yeah.
Marlboro, wewe unasahau Marlboro.
Ile Marlboro alikuwa ni karao, but sisi tulikuwa lazima tuko na content yenye ina regard kama ni politics ni hii wiki ukicheza next week mwisho.
Exactly.
Unakumbuka promulgation? Nakumbuka there was a time there was a word called promulgation.
Yes.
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 Mimi nilitengeneza show ya promulgation. Yani hiyo ukitengeneza the next week it is totally irrelevant.
True.
Tuseme the idea comedy ni many are called but few are chosen. Ukienda kwa hiyo platform, hiyo sieving, una get, ilikuwa wase so mbili wamekam, unahitaji time yenyu mlikuwa mnaingia kwa stage wase watatu.
Watatu. Na auditions walikuwa kuja watu 40.
Una get wase so mbili.
Auditions haikuwa mtu 40 bro, ilikuwa so 4, so 5.
Ilikuwa more. So nne, na mtachaguliwa watu wanne.
Yes.
Tulikuwa audience, tulikuwa mbogi tu audience.
Audience.
Oh, audience ilikuwa ina audition.
Audience ni comedians.
So wenye hawaku make it ndio wanakuja kuwatch.
Wanaambia kujeni muone venye show uka.
Ukaa ndio.
Ndio next time
So that
Ndio next time, next week.
ukikuja ujue venye utaipiga.
you act in a manner likely to suggest,
Yeah.
Yes.
like Paul Wakimani Ogutu, then maybe.
Yes.
Then maybe we shall rethink.
Unakubali hiyo kitu inapea, hiyo ndio kitu inapea wase depression?
There are witnesses. One thing that unajua, where there is smoke there is fire. That is one thing we have to accept.
Yes.
That there are witnesses who have come out and they have said that wameongeleshwa vibaya, yet they have come here to showcase their talent.
Yes.
In return, this is a person when ukimwambia, akikwambia niaje nani Dr. King'ori, nataka naweza simama.
Unaweza simama?
Nataka nikiingia stage kama Churchill, nataka mnirushie moshi.
Yes.
Sawa?
Yes.
Na ni first appearance.
Na ni first appearance. Una get?
Hatukujui.
Alafu ukujui, alafu wewe director unakaa unaambia huyo kijana ba, sasa ukitaka moshi enda kwako. Chukua jiko, mwaga maji, washa hiyo kitu, pita katikati. You see? You see, you've killed, you've killed, you've killed.
Cheki. No, you've not. Acha nikuambie kitu.
No.
No.
No,
Umeua jamaa
Wakimani.
you have not.
roho.
Can I tell you something?
Umeua jamaa moyo.
Hapana, wacha nikwambie. Comedy kwanza, stand up, most of the acts, they thrive na kuenjoy watu.
Yes.
No, wait, wait, wait.
Nakusikia na niko ready sana kuchallenge your story.
It's yes. No. They thrive na kuenjoy watu.
Ehe.
That's why unaweza enjoy msee hapa akach ushangae kwani huyu jamaa hawezi catch joke.
Exactly. Comedy is not for the
Asante sana.
Wait, wait, wait.
faint-hearted.
Ehe.
The same way pia ukiwa pale kwa kiln ukichemshwa, mimi kama saa hii ukiniambia, kama mimi msee angeniambia hivyo, Mungu moja ningecheka.
Ehe. Yes.
Yeah.
You understand? You understand?
Na uandike kwa script.
Na
Na
One day
hiyo kitu
sawa.
nitaisema.
ningepiga ile siku ningepewa chance, ningepiga niseme, uliniambia ni ndio hii
Na ndio
Ya moto.
moshi yangu hapa. You understand?
Yes.
Ningesema ndio hii moshi yangu sasa.
Sasa, wacha ni respond very fast, a very quick one. Kama Miguna Miguna. Unaona mimi na JB, we are two totally different people.
Yes.
If you tell me that thing, nitacheka venye unasema.
Yeah.
Ukiambia JB kitu kama you know JB very well. Ukiambia JB kitu kama hiyo utamwona next week.
Huyu Jocelyn.
Will you see JB
Okay, of course,
What are you trying to say?
next week?
That I'm an emotional wreck.
depending,
Eh?
because najua JB as msee wa kuchemka haraka na najua pia ni kichwa ngumu.
No, yani I'm using him for example too.
As in, kama by the of all the people mi najua we ni kichwa ngumu low-key vibaya sana. So I don't think inaweza muaffect.
Ni Russia, ni Russia.
Aya, give me an example.
Ni Russia.
A Russian, a
Unaona sisi ukikuja kwa set,
Eh, ni Russia.
Russian, a Russian. Give me an example of a person.
unaona,
We know an example of a comedian. Mwenye ukijaribu kumwambia kitu kama hiyo. Sisi ukituambia tuko sawa.
Sawa, sawa.
We were told tulianzia heartstrings tukiambiwa vitu kama hizo.
Okay.
That's why by the time tunafika place kama hiyo, uone msee hata anaambiwa hivyo utamchekelea live juu ni joke.
Aya, sawa, sawa.
first of all, yeah.
Paul, acha nijibu Paul kitu kidogo tu. Paul, comedy is a profession like any other.
Yes.
Police recruitment ikiitwa, watu waende. Military recruitment ikiitwa, watu waende. Si ndio?
Yes.
Isn't that the same process ya audition pale Churchill Show?
It's the same.
It is the same. Lazima ukuwe mtafu juu audience watakutukana saa zingine.
Mbona sijasikia watu wakizusha ati marecruit waliambiwa sijui miguu yako inakaaje?
Kwa sababu hiyo ni security, hii ni entertainment.
No, it's the same thing.
Laughter is the best medicine. This is, hey, why? Don't make me address the nation. Hey, you're treating us abnormally.
Unaona kama sisi,
Yes.
You're treating us abnormally as comedians.
Yes.
tukishoot, ukikuja kwa set yetu, kama uko na roho kidogo, hautakaa sana.
Hautakaa sana. Yes.
Sababu sisi kwa set si uongea. Utakaa hivi mtu amekwambia, na leo uliamua usikuje na nguo. Like you'll be told of, na hizo vitu nobody means, but what we do si uongea hivyo.
Anything.
Yes.
Hiyo ni space yetu.
Unajua umekuja area yangu.
Ehe.
Huwezi kuja area yangu alafu niambie venye ndakuwa nakubongesha.
Thank you. Correct me.
True or not?
Ni true.
Correct me. Correct me if I'm wrong.
Unaona? Ama labda ukuje na manyo uniambie, by the way, mimi nataka
Ni
Yeah.
kubongeshwa hivi.
Ehe.
Correct.
You understand?
Check it.
But you see,
Kuna
No,
ukiemploy mtu.
hiyo, yeah.
wait, wait, wait. Correct me if I'm wrong. Josla, hii ni yako.
Yes.
Correct me if I'm wrong. Pale kwa comedy, hostile audience ni worse than Victor Ber 100 times.
Oh my goodness.
What? What?
Especially if you're not funny.
And fun enough, alafu the hostile audience is worse than
I did not hear.
Than the creative director or whatever.
hiyo meza ya Victor Ber. And then the worst thing, saa zingine tunakuanga backstage na unaona msanii anahema na audience, ana sweat, anaanza kustammer, Beri anamwambia, si nimwambia asiseme hivyo. But sasa anaona yeye ni champezi, yeye ndio,
Yes.
Yes.
unaona? Yani for real zile za, yani I want this guy not to say that, not this is not the crowd, this is not the time, this is not, you know.
I really appreciate what you're saying and I really concur with what you're saying.
Yes.
But my point is that there are kuna watu tu wase wenyewe manze lazima uwa handle na care. Si ati yeye ni msee mbaya, he's very talented.
How will you identify?
Ngoja kidogo, he's very talented.
Exactly.
Yeah.
He's very talented. Ako very talented. Kama umekaa naye hapo hivyo kwa hiyo circle, unaona huyu jamaa huwaga ni msofti fulani.
Sawa. Yes.
Ndio maana saa zingine hata tulikuwa tunafanya show, unapata mtu unaona huyu jamaa amekuwa hapa kwa list. Una get? Amewekwa hapa kwa list. Lakini show imeanza saizi, wameona venye show imeanza kwenda hivi. Unajua saa zingine audience pia, by the audience saa zingine wanatupandishanga mlima.
Wana flip. True, true.
Ni sawa, ni sawa.
Eh? Ngoja sijamaliza tu hiyo point.
Ni sawa. You have a very good point, Paul.
Wanamtoa hapo, wanamtoa hapo hapo chini, wanamweka hapa hivi juu, ndio yeye amalize.
Ah, Wakimani, you have a very good point.
Wanachukua, eh? Thank you.
But how do you explain Jemutai? Acha nikupe example na Jemutai before nikam kwa mimi. Jemutai alikuja Churchill Show audition for one year. One year.
Asante sana.
Akikuja hata afiki pale, anarudishwa. Na ametoka wapi? Eldoret.
Rudi nani?
Same story na Hamo.
Rudi nani?
Hamo aliaudition Nairobi tena for almost a year, if I'm not wrong.
Ndio wakamwendea Nakuru.
Walikuja kunini Nakuru.
Nakuru, yes.
Alipata nafasi kama comedian wa Nakuru, si ndio?
Yes.
So yeye ametoboa kupita through this process. Ndio swali ya Jemo inakuja, how do you identify? Kama Jemutai is one of the most celebrated female comics in Kenya right now.
Yes. Yes.
Do you think it's fair kujudge the process that produced Jemutai versus ukiangalia?
Naomba nijibu hiyo.
Tell them humbly. Sijui kama mnapata point yangu.
Unajua kwa nini naomba nijibu hiyo? Let me tell you, once they took
No, nakupata.
Tell them humbly.
Jemutai, once the production took Jemutai, they focused on Jemutai. Zile tunajua, hata sio sasa tulikuwa tunajua Jemutai ndio anamaliza show, Jemutai lazima apige show zote. Una get, hata kama uko na mistari zenye zinachekesha maaliens unaambiwa space imejaa.
Yes.
Wewe ulikuwa na time yako JB, sasa ni time ya Jemutai.
But didn't she pay the price?
And then after that, sasa ni time ya Tricky, sasa ni time ya kama
But didn't she?
Yeah.
hujai realize inakuanga hivyo. So that inakuwa zile za every time ujesikia audience ikisema watu wawili ni wakali. Inakuanga hii ni season ya, hii ni season ya, hii ni season ya.
But you see, unaona kitu moja naweza sema, I think something tied to that.
Unaona?
Unaona transition kama MCA Tricky, for example. Hiyo alikuja akafanya kipindi pale, ametoka ameingia social media haraka haraka bila kuslack. Hapo social media right now I'm seeing he's doing some promos, anafanya hiyo ni brand ambassador sijui wa nini wa nini.
Yes.
That business element is what most of us need to understand.
Oh, ile business nini?
Unaona hiyo kitu hiyo ya business hiyo lazima tuelewe.
Yes.
Mi Kenya nafurahia history ya artist wako na depression na nini. Kenya tu nimefurahia imetokea ni ati imetokea. But the root causes are not essentially some of the things people are saying.
Yeah.
Watu wana argue na feelings.
You understand?
Yes.
The root causes nimesema is you personally.
Ni wewe, ni wewe.
From day one ni wewe. Ukiingia kwa hiyo system, ukiingia entertainment, first of all, you have to lose two things, eh? Umejipoteza wewe. So if you are not careful about yourself, utaenda na hiyo wind.
Wewe umeipitia hizo vitu za umejipanga show alafu unaambiwa hakuna show?
Yes. Ah, nikalia machozi.
Trust the process.
Hey, maze niko zile za what you don't understand, maze nataka kuambia production ni nisipopiga hii show leo, next week ni irrelevant.
Unge give up then?
Yani hii show ni ya leo.
Hizi jokes ni za
Wewe
Yani
saa hii.
unajua why alipiga show?
that's yeah. Hey, hey.
Why alipiga show? And this is one of the funniest stories ambaye niambia. Amepiga show, anajua anakuja kwa TV Sunday.
Ay, amekaa na beste
Akaambia anko yake.
mpaka chief.
Unaona ule mwanakamati ya roho mbaya mwenye anajuanga, wewe nikikushika.
Utai make it.
Akasema anakuanga, anko yake akasema sawa. Akaita familia yote. Huyu jamaa anasemanga anakuanga Churchill.
Let us see.
Wacha tuone.
Kaeni hapa, kaeni chini tuone.
Yeah.
Hiyo Churchill unakuanga ni saa ngapi? Ndio hiyo.
Hawakuwatch kucheka, walikuwa wanamngoja.
But nikuulize, can I ask you, JB?
I don't know, by the Polo, does hiyo soundtrack ya NTV bado kupatia jitters? Mimi bado nipatia jitters.
Gani ti
Ile this is NTV. Sababu sasa hiyo time tulikuwa tunakaa hivi tunajua only three artists are coming. And mazee ukiona hivi, ukiona Eric Omondi unajua huko.
Only three. Alafu kuna guest.
Ukiona tu credits.
Kuna ile yenyewe mnaona ndio hii show imeanza, alafu mnaona guest, labda unajua kuna wale maguest wenye ongeagi mingi kama Ababu Namwamba, he will not, he will say what he has been asked, he will answer.
Yes.
Kuna mtu kama Waititu, ukiona leo guest ni Waititu, jueni comedians ni wangapi?
Wawili.
Yes.
Only two.
Na mmeketi familia mzima hivi mnangoja kujiona.
But kuna kitu umesema ikanipatia point fulani. Kama ulikuwa na hizo jokes na seme maybe there's something that had happened hiyo wiki, that's why your jokes are tied to what happened that week. That's why you're saying they will be irrelevant next week.
Yeah.
Yes.
If you had your platform,
You do it.
Exactly.
ungepiga jokes zako hapo na uachilie na watu waone.
Kabisa. But then funny enough, nilikatch mpaka nikaenda backstage nikamwambia niaje, hizi ndo mistari zangu. So we piga hii, unaweza piga, we piga hii, we piga hii, we piga hii.
Na wakapiga.
Na zikaua.
Unaona kwa hiyo show? Kwa hiyo show?
Na ikawaka.
Unaona? Eh, na ikawork.
Kwa hiyo show?
Kwa sababu ningefanya.
Unaona kwa hiyo show? Kwa hiyo show watu wenye walikuwa relevant ilikuwa ni mimi, wewe, alafu YY akakuja baadaye.
Yeah.
Marlboro. Wewe unasahau Marlboro.
Ile Marlboro alikuwa ni karao, but sisi tulikuwa lazima tuko na content yenye ina regard kama ni politics ni hii wiki, ukicheza next week mwisho.
Exactly.
Unakumbuka promulgation? Nakumbuka there was a time there was a word called promulgation.
Yes.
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 Mimi nilitengeneza show ya promulgation. Yani hiyo if ukitengeneza the next week it is totally irrelevant.
True.